Asifiwe. Nawapenda sana. Mna amani? Kama una amani punga mkono namna hii. Kwa majina yangu mimi naitwa Noela Karume, ni mwanafunzi wa kidato cha pili. Napenda kumshukuru Mungu kwa mambo makuu aliyonitendea katika maisha yangu. Kuna mwezi uliopita tulikuwa shuleni kwetu tuna klabu zaidi ya moja, na miongoni mwa klabu hiyo mimi nilikuwepo. Inaitwa klabu ya POI ambayo ni Protect Our Youth, ambapo kwa Kiswahili ni tuwalinde vijana wetu. Nilikuwa kwenye hiyo klabu na sisi kama wanafunzi tuliamua kutunga nyimbo yetu, na bahati nzuri siku moja baba alikuwa anatuombea akasema pokeeni sponsor. Tulipokea sponsor, akamdhamini, akaenda akatudhamini, tukaenda kurekodi nyimbo yetu studio. Napenda kumshukuru Mungu kwa hilo. Lingine tena, wiki iliyopita tulikuja kanisani, ile siku ile tunaombewa udongo. Nakumbuka ilikuwa ni Jumapili, baba akatuombea akatuambia pokeeni safari. Mimi hapa nilikuwa kwenye hiyo klabu na bahati nzuri kuna wageni walikuja shuleni kwetu. Tuliimba vizuri, tukachaguliwa sisi tuende tukashindanishwe na shule nyingine tukaimbe. Mungu alitupa kibali na tukapata kibali na tukaambiwa kwamba tutasafiri. Lakini nakumbuka siku hiyo tumemaliza kuombea hiyo Jumapili, mchungaji akasema pokeeni sponsor, na mimi nilipokea kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Nikapokea ile safari kwa imani, akasema safari itakufuata wewe na wewe hautaifuata. Nilikuwa shuleni mara kidogo ilikuwa nimeenda mzima, ikafika saa 4 nilizidiwa sana, mamangu akaja akanichukua. Alipokuja kunichukua akanipeleka nyumbani. Aliponipeleka nyumbani nikamkuta dada yangu, mamangu na dada yangu akaniombea. Ikafika saa 6 nikapata afadhali. Mwalimu akampigia mzazi wangu kwa maana alikuwa amechukua namba ya simu, akamwambia mtoto wako unaweza ukamruhusu akaweza kusafiri. Akamwambia kwani mwalimu tena kuna nini? Akamwambia amepata safari. Lakini mimi kumbuka nilikuwa naumwa na wenzangu wote walikuwa wamebaki kule, lakini wao hawakupewa barua. Lakini mimi nilikuwa nyumbani, nikashangaa nimeletewa barua jioni. Baba alisema kwamba safari itakufuata wewe na wala hutaifuata. Kwa kweli
Haleluya! Nyanyua mikono yako juu. Na wewe nakutamkia baraka hautazifuata bali zitakufuata kuanzia sasa. Nakutamkia tena na heshima yako itainuliwa juu zaidi na Bwana.
nikaletewa barua imeandikwa kwamba mruhusu mtoto wako ahudhurie kikao kilichoko Dodoma. Kwa kweli niliendelea kupona maana nilikuwa naumwa. Nilipona kwa kusikia ile taarifa nzuri, nikapata afadhali. Kesho yake nikamwomba Mungu anisaidie niweze kupona ili niweze kwenda shule, kwa maana tulikuwa tumeambiwa Jumanne tunasafiri. Basi nilipona nikaelekea shuleni. Tulikuwa wanafunzi wa form 2 watatu, lakini mimi peke yangu ndo nilichaguliwa. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa hilo. Wenzangu wengine walilia sana, lakini mimi nilichaguliwa. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu kwa hilo. Tulienda salama, na kwa kweli naonaga bunge tu kwenye TV, lakini siku hiyo nimeenda kuliona bunge live. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo.
Bwana asifiwe. Hebu mshangilie Bwana kwa nguvu zako zote. Sasa ngoja nikwambie hapo, tunasema ni Elisha alifanyaje? Alitamka iwe na ikawa. Safari itakufuata wapi? Nyumbani. Sio utaifuata wala utaitafuta. Ngoja nikwambie, kuna watu hapa kama 9, baada ya miezi mitatu watasikia tu wanagongewa gong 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 gong, utafikiri polisi ndio anakutafuta, lakini nao wanatafuta kwa ajili ya biashara nzuri, maana wameona utafaa kufanya hiyo kazi. Bwana asifiwe. Lakini msiache kuendelea kuiombea madhabahu, kwa sababu vita vinakuwepo na madhabahu inakuwa na vita yake. Ili kusonga mbele kunakuwa na vita. Kwa hiyo unapambana ili kuondoa nini? Hiyo vita kwa njia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nimesikia furaha mpaka mate kanikwama. Ehe, mama kidada.
Sasa tulipoenda kuperform ule wimbo, kwa kweli tulifanya vizuri mpaka mkurugenzi yule mgeni rasmi akatukubali. Kwa kweli tulipotoka hapo ndo tukaenda tukatembezwa kwenye bunge, tukapiga picha Nyerere Square. Kwa kweli nilifurahi sana. Kwa hiyo nikaona maeneo mazuri ya Dodoma, kwa kweli nimefurahi, namshukuru Mungu kwa hilo. Na yani ninawashauri Mchungaji anapokuwa anaomba, muwe mnapokea kwa imani. Mimi nilipokea kwa imani, sijaamini. Yaani ni kama ghafla tu Jumatatu safari na wewe imenifuata. Kwa hilo napenda kumshukuru Mungu. Asante.
Amen, amen.